Nataka kuongelea kuhusu vision na picha ya vitu ambavyo tunavyovitaka. Okay, so mimi ni mama, ni mke, ni mfanyakazi, ni mfanya biashara. Na kati ya vitu ambavyo nimewahi kuvisikia mara nyingi ni pamoja na hakikisha una picha ya kitu ambacho unachokitaka au hakikisha una vision ya kitu ambacho unachokitaka before sijafika hapa. So nikupe story ya namna ambavyo nimefika hapa. So nakumbuka mara ya kwanza nilipopata mtoto wangu wa kwanza ambaye sasa hivi ana miaka 5. Nilikuwa nina picha ya namna ambavyo nataka malezi yake yawepo, na nilikuwa na picha ya namna ambavyo familia yangu ilikuwa inaitaka. Nimekuja kugundua ni kwamba maisha yanakuwa rahisi sana ikiwa wewe utakuwa na picha ya kitu ambacho unachokitaka, lakini ukiwa kama mama, picha yako ndio inafanya kazi zaidi kuliko picha ya huyo mwenzako. Ni kwenye aspects zote za maisha, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni wewe kama mke, iwe ni kwenye biashara, popote. Kitu ambacho wewe uko nacho kitakupa urahisi wa kufanya maisha kuliko kitu ambacho mtu mwingine yuko nacho. So kwa mimi, faida ambayo nimeipata ya kuwa na picha ya peke yangu bila kusubiri picha ya mwenzangu kwenye maisha ni kwamba nadhani imenisaidia kwenye kufanya maisha. Nimeweza au ninaendelea kuwafunza watoto wangu namna ambavyo values zangu zilivyo, vitu ambavyo ninavyoviamini, vitu ambavyo siviamini, changamoto ambazo nimekuwa nazo, changamoto ambazo ninazo sasa hivi. Hivyo imenisaidia sana na imenipa urahisi kidogo kwenye maisha. Faida nyingine ambayo nimeipata kwa kuwa na picha ya peke yangu au kuwa na vision ya kitu ambacho ninachokitaka, imenirahisishia kutokuwa na ugomvi ambao sio maana, kwa sababu ikiwa mwenzako ameshindwa, kwa vile wewe unajua kwamba okay, mimi nataka huyu mtoto awe namna hii, au mimi nilikuwa nataka hii kazi iende namna hii, inakurahisishia wewe kutokugombana na huyo mwingine ambaye hana picha kitu ambacho wewe unachokitaka. Tu imenisaidia mimi kuwa na amani wakati mwingi. I don't know kama amani, malezi na mapenzi yanaendana, lakini kwa mimi imeweza kuweza kumaintain amani yangu muda mrefu, kwa sababu najua kwamba hii ni picha ambayo mimi niko nayo. Nikimshirikisha mwenzangu akiweza kuifanikisha then that's okay, lakini asipofanikisha bado haizuii mimi kushindwa kuendelea na kile kitu ambacho nachokia. Kwa hiyo nimekuwa nafanya vitu vingi kwa urahisi, lakini nimekuwa nafanya vitu vingi kwa ufanisi, kwa sababu I have a picture ya kitu ambacho ninachokitaka. Nina picha ya mwezi ujao nataka nyumbani kwangu kweli. Nina picha ya mwanangu akiwa miaka 6 nataka aone. So ninalipia gharama kwa vile vitu ambavyo ninavyovitaka. Na hiyo imenisaidia mimi kuwa na amani. Sina guilt kwamba kwa nini mwenzangu haelewi, sina guilt kwa nini watu wengine hawanielewi, lakini imetengeneza mazingira mengi ya mimi kuwa na amani. Lakini kitu kingine ni kwamba imenisaidia kupata vitu vingi kwa wakati mchache. Sio kwamba nimekuwa na hela, sio kwamba nimepata cheo, sio kwamba nimepata magari, hapana. Vitu vingi kwangu inamaanisha kwamba afya yangu nimeiona inaboreka, afya yangu ya akili imeboreka, namna ambavyo nina communicate na namna pia ambavyo ninavyochukulia maisha imeboreka. Kwa sababu nimekuwa natembea peke yangu, lakini nimekuwa ninaishi kutoka ndani kuja nje. That's a important thing. Nimekuwa naishi zaidi ndani kuja nje. Kwa hiyo hata hizi factors za nje zinapotokea zikanivunja au zikaniangusha, bado still nimekuwa na uwezo wa kuachieve vitu vingi kwa wakati mdogo. Have a vision, namna ya kitu ambacho unachokitaka. Kuwa na picha ya maisha ambayo unayataka. Kuwa na picha ya mtoto wako unataka kesho yake iwe. Kuwa na picha ya mume wako unataka akija nyumbani aweje. Kuwa na picha ya nyumbani kwako unataka iweje. Kuwa na picha ya dada unataka aweje. Ukishakuwa na picha kichwani, hata kama hauna hela mkononi, bado still kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Maana sio kila kitu kinahitaji pesa, sio kila kitu kinahitaji kuwa na gari nzuri, sio kila kitu kinahitaji wewe kuwa na nyumba kubwa. Lakini have a picture on what you want. Ndio hii. Lakini asante pia kwa kuwa umekuwa ukinisupport katika hii hatua au katika hii process ya ukuaji binafsi. And it's a girl, Winifrida Macha. Bye.